Shalom, shalom, majeshi ya Pi, shalom. Tumeanza safari tangu dashboard ya Pi ibadilike majuzi hapo, safari mpya kuelekea mapambazuko ya kusubiri kwetu ilianza. Safari inayoakisi kwa nini tupo kwenye magrupu ya Pi hapa na pale. Kwa nini tunasaidiana vitu vinavyoitwa KYC? Kwa nini tunatafsiriana Viswahili na lugha mbalimbali ili mtu yeyote aliyepo kwenye grupu naye asikose, asibaki nyuma? Maana halisi ya mambo hayo yote yalianza safari wiki hii dashboard ilipobadilika. Dashboard iliyotangaza Open Mainnet, dashboard ambayo hatutaipata nyingine tena isipokuwa hii iliyotangaza Open Mainnet ni lini. Kilichobakia si kutushitua, ni kuonyesha kabisa kuwa kimefunguka. Yaani ukuta ule wa moto, firewall, umeondoka. Kilichobakia sasa sio ni lini itatokea, ni kuona rangi ya Open Mainnet halisi hiyo, unaiona ile pale. Kwa hali hii, hayo macho yako, huo ulimi na kinywa, huo mdomo wako, huo moyo wako, vinapaswa kukaaje? Kuna macho ya kubeza, macho ya kejeli, macho ya kutukana, macho ya dharau, kuna macho ya ukatili, maonezi, macho ya dhuluma. Mliosomea elimu ya macho mtajua ninachosema. Wanapai, tunakokwenda, kama kuna kitu cha kuwa mwangalifu ni kuepuka macho hayo yote niliyoyataja. Familia yako isifike mahali kusema sijui tutapeleka wapi nyuso zetu. Kwa nini? Huyu kijana, huyu binti, huyu baba, huyu mama tulimlaumu, na wengine wanasema tulimtukana kabisa kwamba huyu ashachanganyikiwa, huyu pumbavu. Alafu leo amemiliki hela. Tutapeleka wapi nyuso zetu? Na wewe unaanza macho tu yanawaangusha chali ndi. Hapana, hapana. Hautaibadilisha nyumba yako kuwa mapayonia kama utakuwa walimalima mashoka. Wataona aibu kuungana na wewe kuunga mkono Pi duniani. Kumbuka wewe ni payonia. Kama ukiweka moyo wako kama payonia, makosa tunayo, wote ni binadamu, mapungufu tunayo, lakini Pi ikiingia, yaani una uwezo wa kutumia Pi kununua kiwanja, na unajua kiwanja hicho kina milioni kuanzia sijui 20 kwenda juu, hukuwa hatunakiangalia. Unafuatilia viwanja vya mbali, unalazimika hata kwenda mikoa usioipenda upate viwanja vya bulebule. Leo una uwezo wa kumiliki kiwanja kwenye fukwe ya bahari ya Hindi, hata kama wanakiuza milioni 200, 300, 400, 500, kiwanja milioni 700, 800, unaweza ukakiendea na wewe ukauliza swali, tubagaini, nipunguzie kidogo. Hata wakikuangalia mwili wako tu hausemi una hela, alafu uko pale una bagaini kama mwigiza filamu, lakini kumbe ni kweli, kwa sababu una Pi. Huo moyo unatakiwa ubebe matatizo ya watu. Hili ndilo liwe lengo kubwa, kuanzia macho yako watazame watu kwa kuwahurumia, Maana walichokikosa wanastahili kuhurumiwa, ili hata akitaka akulilie shida anaweza akakulilia shida, na unaona kabisa ile nyumba ya yule jirani imezuliwa na kimbunga, alafu kimechanachana mabati, hakuna kabisa bati lilo salama. Wanakijiji wanalia, mabalozi, serikali za mitaa wako huko wanahangaika, wenye viti, mtendaji anakimbizana huku na kule, tufanyeje? Wewe upo pale na unajua Mbeya unaweza kununua bati kwa Pi, sijui zinauzwa Shinyanga, sijui zinauzwa Dar es Salaam, sijui zinauzwa Zanzibar. Umezisikia ziko Tunduma, kuna duka linauza bati kwa Pi. Kwa nini usiende kuzungumza, kuweka mipango sawa, halafu uwaambie serikali, nimeshanunua bati, mnamchangia huyu mtu, leteni nauli hapa. Maana nauli we huna, ila hela za kununua bati unazo, umebadilisha Pi, hujabadilisha hela. Wanabeba mzigo, wanasema yule bwana ametusaidia kweli kweli. Mapayonia hao wanatafutwa, mapayonia hao wanatafutwa tunako kwenda. Seti macho yako kusaidia jamii, seti moyo wako kusaidia jamii. Acha maneno yako ukiongea yawaambie watu kwamba tunajikosoa kwa kukosa Pi. Ndugu, twaweza nasi kujiunga, wakuulize kwa namna unavyowafanya wavutiwe kuwa sehemu ya watu wa Pi. Wewe ni pioneer. Tutajua vizuri kesho na kesho kutwa ikianza open network kwamba kuwa pioneer, what really does it mean? Tutajua tunakokwenda maana halisi ni nini ya kuitwa pioneer. Mapayonia ni waanzilishi. Waanzilishi sisi si waanzilishi. Mbona Bitcoin ipo? Mbona ipo Ethereum? Mbona ipo Solana? Tena Bitcoin ndiyo inayotamba duniani. Ilikuwa dola 105 ikateguka hapo, imerudi dola 90 na kitu, 90 na kitu elfu, sawa na milioni 250 huko kupita. Ilianza 2008. Tena wajenzi wa Bitcoin ndio wamiliki wa Pi leo, alafu leo watuite sisi mapayonia. How? Namna gani? Tunakuwaje mapayonia wakati sarafu za kidijitali zipo tu tangu huko, ukianza hao niliowataja zote hizo nyingi. Jibu ni moja, Pi sio kama sarafu hizo zingine za mtandaoni ziitwazo asset. Pi yenyewe ni pesa. Pi yenyewe ni kifaa, ni sarafu ya manunuzi. Kanunue uwanja. Yaani tunakokwenda, cha ajabu ni hiki. Usije ukashangaa TANESCO haipo kwenye Pi, ZESCO ya Zambia haiko kwenye Pi, KESCO ya Kenya haiko kwenye Pi, USCO ya Uganda haiko kwenye Pi, na ile Amerika na huko China na India zitajiunga siku si nyingi. Tutalipa umeme kwa Pi. Nani anataka hasara? Watakapojua dunia iliko ralia, wote wanaangukia huko. Ndege zianze kuruka kwa Pi. Nani anaweza ndege zenye bei? Ataweza mwenye Pi tu kupanda. Yaani anapanda first class, business class, amekaa pioneer. Yaani neno pioneer litakuwa linatisha watu kwamba yule ni pioneer. Ndio maana msimshangae. Yaani ukiwa na mali ya ghafla lazima ushitukiwe hata na serikali yako. Lakini pioneer tu, mwanapai, hakuna atakayemshituka kwa kuwa alianza kuwahutubia hata hao hao kwamba jamani, njoni, njoni, kinakuja, msisite. Wakawa wanasema tusubiri kwanza tuone kama tutapata. Sasa amepata.
Wanamuinamia, anasema ise, yani ingekuwa Nigeria wangelisema Igwe. Wanamwangukia, alafu anainua na wabariki mgongoni. Pioneer. Nataka ujue wewe si mtu wa kawaida unakokwenda. Pesa hubadilisha ukawaida wa mtu. Pesa hubadilisha hali halisi ya mambo. Kwa hali hii, jipange kusaidia watu. Jipange kubeba mizigo ya mateso ya jamaa zako. Jipange kusaidia serikali yako huko uliko kwenye mtaa wako. Ukweli ni kwamba huna hela, huna hata mtu angelisema tumemwona wewe hata wakufuate usiku wa manane, huna hela. Watakachoambulia kuona ni simu za kawaida kama wanazoweza kuziona kwingine kote, hata aondoke nayo. Utatafuta simu nyingine, unaweka pai yako tena, unasonga mbele, maana haikai kwenye simu wala haikai kwenye kompyuta. Pale ni njia tu ya kuingilia. Pi, kumiliki Pi ni shule. Mambo ya cryptocurrency ni shule, ni elimu, ni ujuzi. Ndio maana wanaoibiana kwenye cryptocurrency ni wataalamu wa crypto, ndio wanaomuibia mtaalamu mwenzake. Mwana crypto amuibie mwana crypto, lakini si mtu wa kawaida. Kwanza hana kwa kupeleka, na akivichukua vinapomdai KYC vinamdai ile we, alafu anafika mara anaganda barabarani, haelewa kanyage wapi, atabaka nasombwa tu. Mambo ya blockchain technology yenye security kubwa nzuri mno yatajieleza baadaye, wataalamu watatufafanulia huko zaidi, na wengine wanatufafanulia sana, huwa mnasikia. YouTube zipo zile za Kudhei wa Zanzibar, zifuatilieni, zinafafanua mle mambo mengi mengi, fuatilieni YouTube zile za Kudhei wa Zanzibar. Si tu wa Zanzibar peke yao, wote huku bara wanatolea matukio mule, na mtu wa watu hana ubaguzi, kila elimu hapa na ingizi naenda. Msiwe mbali na elimu mbalimbali za Pi. Wito wangu, nendeni kasaidieni watu. Sijui mtakuwa matajiri kiasi gani, sijui, ila tumeaminishwa na core team kwamba tutakuwa wa ajabu kwa misimamo ya core team ambayo naweza nikaitetea popote na mtu hawezi kunishinda kwamba core team inawadanganya. Yeye ndiye anayejidanganya, huyu ambaye hajaingia tuliko. Kwa hali hiyo, itakapotokea tunakokwenda kuitwako liwalo na liwe, mapayonia kuanza safari mpya duniani, ukweli wanapitia vigingi vingi. Ndio maana kuna watu hapo kwenye Pi miaka 3, miaka 4. Kuna mwingine nilikaa naye nikaongea naye ana miaka 5. Hawa wote wamepata shida, walizimia, wengine walikufa kabisa kipayonia, wakaanza kufufuka upya makaburini mwao hivyo hivyo mpaka unawaona leo walizimia, walikufa, halafu makaburi yao yakafunguka tena, wakaitwa tena mapayonia wale wale. Na bado sasa hivi tuna wafu wengi wamekufa kipai, hawapo, hawamaini, na pai zao zitatawanyika, zitanywea huko. Na kuna watu sasa hivi ndio wako kufufuka kama wana akili nzuri, maana wameona kumbe walidharau, walichodharau, walifanya kosa kubwa sana. Kitendo hicho kimewafanya waanze kufufuka kwa njia mbalimbali. Mtu anatamana muhonge mtu pesa ili apate muda yana mlipe. Nsaki sio kumhonga, anatamani amlipe pesa mtu, maana ni halali kukununua, ni halali, ni kukununua ni halali. Mtu anakununua tu ili masaa yote usio na mawazo mengine, ushughulike mambo yake ili mambo yawe mazuri. Nini amegundua? Pi ni pesa ndefu.
Amegundua ni pesa ndefu, na wengi saizi ndo wanaelevuka kwa neno pioneer. Kumbe dunia inahama kutoka katika masuala ya makaratasi yaitwayo pesa na kuingia kwenye dijitali isiyoshikika mkononi, digital currency. Na hivyo wengi huku nyuma wataambulia hasara kubwa kuhamisha hela zao ziwe digital. Sasa mapayonia faida yao wameanza sufuri kujenga hiyo mbele, ambayo itafilisi wengine wanaojiita matajiri. Wao wameanza kuijenga kwa umoja, kwa pamoja, wamekwenda wawe shule ya dunia. Wakati dunia inaingia kwa wingi, wao ndio wanaofafanua, wanatoa msaada, wanaelekeza mpaka dunia itapakaa. Kupakaa kwenyewe tumeshafika nchi 260, tumepakaza dunia. Na katika nchi 260 Tanzania imo. Na katika Tanzania kuna magrupu zaidi ya 10, zaidi ya 15, zaidi ya 20. Hawa wote ni mapayonia wana maini Pi. Wanatosha kuwa chachu ya dunia. Serikali haina hasara kwa Tanzania. Ikiitisha tu tunaomba mapayonia, vipindi, ma TV yote yanaelekea kwao, tupeni somo la nusu saa ili jamii isikie, magazeti, press conference, tupeni walau ya nusu saa ili jamii isikie. Jamii itaumuka kuliko hamira inayokandwa kwa inayochanganywa kwenye maandazi. Hali itakuwa si ya kawaida tunakokwenda. Tarajieni kazi kubwa zaidi kuliko tuliyoifanya huku nyuma. Tulikuwa tunapeana linki kivivu, ukweli kwanza wanakusumbua, mwisho unakata tamaa, hutapeleka tena linki, unavunjwa moyo huko, umevumilia. Watakuja kukushika mashati, makoti hayo, magauni hayo, vitenge hivyo, watu wanafuatana na wewe uwasaidie. Kwa nini? Wamegundua walikosea, yaani kuto kukusikiliza walifanya kosa, na wengine hawajawahi kukusikiliza, na wapo wa kusema kwa nini msingetuambia wote? Hata ungeliwauliza mlinipa shilingi ngapi nilipie TBC niwaambie wote, watainamia chini. Kwa hiyo bado una haki, hata wao wasijue una haki, kwa maana nani aliyekutuma uwajulishe alikulipa nini mpaka ukawajulishe. Hivyo tulikuwa tunapeana tuliopo karibu. Mwisho peaneni karibu, peaneni karibu. Kama wewe kumsaidia ndugu yako, bahati mbaya yako. Kama wewe kumsaidia kwenye familia yako, uko peke yako na simu mnazimiliki, shauri yako. Kwa nini? Ilikuwa tunapeana hatua kwa hatua, tena tunagawana linki ili hata serikali ione ni kama ujinga fulani tu unaoendelea, hata hauitie hasara serikali. Tumepeana hivyo. Sasa linki ya aina hiyo tunakokwenda itatafutwa kwa gharama. Kumbuka kumaini Bitcoin, wataalamu wanaweza akatuambia unaweza ukamaini sijui miezi mingapi, sijui ni miaka, kuja kupata kamoja. Je, Pi itakayokuwa na thamani kubwa kuliko Bitcoin, hivi tutamaini miaka mingapi ndipo pate kamoja kabure? Hapa ndipo tajua matajiri ni wamiliki wa Pi. Tunako kwenda, tunakokwenda. Linda moyo wako, kuna safari ndefu ya kuishi. Linda akili. Akili sijaigusia. Akili ulionayo, sishauri sana kuwa akili hiyo ndio itumie kwenye Pi, maana sasa hivi unapanga kuongeza wake wawe 6, unapanga kununua gari moja ambalo ni la ajabu, ukilipitisha mahali wasumbue watu. Unapanga, yani unapanga mabaya mabaya tu ya utemi, ubabe. Futa hiyo akili, rudisha akili ya utu, rudisha kicho, rudisha heshima, rudisha kuthamini, rudisha kujali, kupenda na kusaidia. Hivyo ndivyo jaze kwenye ubongo wako.
Ili ukimiliki Pi wakuone wewe una hatua nyingine, ni kama imegeuka kuwa dini fulani Pi, kukuongezea ubora zaidi wa kuishi na jamii. Fanyeni hivyo mapayonia. Magrupu yetu yasiwe kama tulikuwa kwenye magrupu kwa hasara, ni kama tulifundishana uhuni. Acha magrupu haya, mwisho wa siku mkamiliki pesa. Magrupu haya yaliteseka, yakatujenga, yakatusaidia kufafanuliana, kujibiana maswali, kuwekana sawa, halafu eti ni wamiliki. Piga picha magrupu tulionayo, hata kama ni machache, labda tuweke mfano, tuko milioni 2, naweka mfano tu, sijajua idadi ya mapayonia Tanzania, tuko kama milioni 2, alafu hawa milioni 2 mapayonia wana uwezo wa kumiliki nyumba ya maana nzuri, wana uwezo wa kuendesha vyombo binafsi barabarani, wana uwezo wa kumiliki vyombo vya biashara barabarani. Yaani ukiamua kumiliki ni meli, ni ndege, unaamua kufanya hivyo unaweza. Alafu eti muko milioni 2. Fikiria nchi yenu imepanda uchumi kwa kasi kiasi gani. Hivyo vitu unavyoenda Ulaya unavileta, sijui unaenda wapi huko Asia unavileta. Ukivileta vingine unavileta vinajumlishwa hapa hapa nchini kwenu, alafu hela inaingia TRA, inaingia kwenye mapato, kwenye kodi mbalimbali, ile kwenye ushuru huko inaingia huko, unagawanya nyingine kwa mama ntilie, mama chuchuma, wapi, hotelini, kila mahali. Hela haikuwepo nchini, umeitungua kutoka Stellar Consensus Protocol ikarudi kuwa USDT, ikachenjiwa kuwa dola za kawaida, ikaja mkononi tena kwa shilingi za kawaida. Hayo mamilioni yakaishia Tanzania. Halafu ulikuwa mtu una kitu, mifuko iko tupu. Niambie mapayonia watakavyopandisha uchumi wa taifa lao ni kiasi gani hicho watakachofanya, kama sio wakuambiwa heko, wakuambiwa heri zenu, wakuambiwa yani nafuu mlikuweko, yani kila mahali ni kuwashukuru. Kiongozi ambaye hata washukuru mapayonia atakuwa hajui anachofanya, na mwishowe atatokomea huko. Nchi itabaki na viongozi wanaojua dunia ya kesho. Niwaambie, hapa ndipo mtamwazimisha Rais Samia ambaye ni kama nabii aliposema cryptocurrency ni dunia ya kesho, aliposema sarafu za kimtandao hadi benki kuu, msiwe mbali, dunia imekwenda huko. Walikuwa na mshangaa. Nilisema huyu watakuja kusema hivi ni nabii. Bahati tuliyonayo ni kuwa na rais anayejua dunia inakokwenda. Ukiongeza na Rais Trump wa Amerika, uje Samia wa kwetu, basi jiandaeni kuishi na watu vizuri. Ndio ujumbe wangu, maana ninyi ni wamiliki wa anga, ni wamiliki wa mali iliyoko huko angani, sio kwenye tubenki hutu tunatujengwa duniani hutu twa udalali udalali. Kuna mabenki duniani yako huko juu yamefichwa, yaliyoshika hela ya dunia. Sasa Pi ndikinakokaa, alafu mabenki yote yatainamia Pi. Kwa nini? Yale yote ni kubadilisha hela zije kwenye hela za nchi yangu, zije kwenye hela za nchi yako, zije kwenye hela za bara lako, zije kwenye hela za bara lako. Lakini kule juu Pi peke yake ukiitungua kule juu, unaenda kununulia kitu nchi yoyote, hubadilishi. Hapa ndipo ukisikia Pi ni kidedea, ndiyo maana ya kuitwa pioneer. Yaani wewe na Marekani na Mwingereza na Mchina na Mhindi na Mongolia muko sawa na Mjapani. Alichoweka kwenye waleti yake na ulichoweka ni kile kile. Ndio ukisikia kulevelize dunia inakuwa levelized, Inakuwa kitu kimoja. Utumwa mamboleo ni mwisho kwa dunia ya kesho. Pale ndipo kisikia yaliyoandikwa zamani kwenye maneno ya Mungu, na mkubwa atamtumikia mdogo. Ni hapo wadogo wengi wanakimbizana na elimu ya cryptocurrency. Siku wakiinyakua, wakubwa walizarau, sasa wanawainamia wadogo. Dunia hii imefika. Nina mengi ya kuongea, alafu muda nimeongea dakika 25. I love you all. Bye bye. Bye bye. Tunza moyo wako, tunza macho yako, tunza akili yako, tunza ubongo wako, vifaidishe dunia yako, yaani nchi yako, siku Pi imelaunch kwenye Open Network. Bye bye.